Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike mwanamichezo, karibu tena katika habari za michezo na burudani ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo, lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambaye hujafanya hivyo, nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele na unajiunganisha na familia hii kubwa na unakuwa kwanza kabisa kupata taarifa zote za kimichezo pamoja na zile za kiburudani ambazo sisi tunakusogezea. Lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X ama Twitter kwa kuandika Zuma Media. Unatupata pale na unadondosha maoni yako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa na kuu ambayo nimeweza kukusogezea kwa siku ya leo, ikiwa tayari vilabu viwili vikubwa ama klabu mbili kubwa nchini Tanzania zikiwa zimekwisha kufuzu kwenda hatua ya makundi. Hapa naizungumzia klabu ya Young Africans ambao wao ni rasmi kabisa waliweza kufuzu kuweza kushiriki klabu bingwa Afrika, huku klabu ya Wekundu Msimbazi wao wakifuzu kuweza kuingia katika hatua ile ya makundi kwa upande wa shirikisho. Sasa kikubwa ni kwamba klabu hizi mbili tayari zimekwisha kuingia rasmi, klabu ya Yanga yenyewe ikiingia kwa kuifunga CBE ya pale nchini Ethiopia kwa mabao 6, huku mwanzo ikiwa iliweza kushinda bao moja ikiwa inacheza na Ethiopia wakiwa nyumbani na kufanya kuwa na jumla ya mabao 7, huku klabu ya Simba wao wakicheza na Al Ahli Tripoli ambapo wao waliweza kushinda mabao 3-1, huku game yao ya kwanza ama mchezo wao wa kwanza ulitamatika kwa 0-0. Na jana ni rasmi kabisa klabu ya Wekundu Msimbazi ikamaliza kibarua chake pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hiyo sio ishu kubwa sana. Ishu kubwa ni kuhusiana na kile ambacho kinaenda kuendelea mara baada ya klabu hizi mbili kubwa nchini Tanzania kuweza kufuzu kuingia katika hatua za makundi, moja ikiwa katika ligi ya mabingwa Afrika na moja ikiwa shirikisho. Ni kwamba katika upangaji wa makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika CAF pamoja na shirikisho, timu zinagawanywa kwa kuweza kuzingatia vigezo mbalimbali na kanuni ambazo zimejikita zaidi kwenye uwezo wa timu pamoja na maeneo ya kijiografia. Na hapa nimekuletea zile njia ambazo zimeweza kutumika rasmi kabisa kuweza kupanga zile poti ama wanaita vyungu ambavyo vitazifanya sasa timu hizi kuweza kupangwa katika makundi manne, kwa sababu timu ambazo zimeingia katika hatua hii ni timu 16, hivyo zinawekwa katika makundi manne ya kupambana, alafu baadaye wataendelea katika hatua ambayo inafuata, ambapo CAF wao wanazingatia hasa viwango vya ubora wa timu, lakini pia wanazingatia kanda za kijiografia na pia wanaweza kuzingatia lile jambo la kuepuka timu za nchi moja kuweza kukutana katika hatua hiyo ya makundi. Sasa makundi yanawekwa katika poti, kwanza inawekwa katika poti 4 tofauti, alafu baadaye kila poti inatoa timu moja ambayo inakwenda kutengeneza kundi ambalo linakuwa na timu 4. Kwa hapa nimekuletea mtazamaji wa Zoomer Online TV zile poti ambazo zinaweza kupangwa na CAF kutokana na ubora pamoja na viwango vya klabu hizi ambazo zimeweza kutinga ama kuingia katika hatua ya makundi, lakini pia kwa kuzingatia kanda, lakini pia kwa kuzingatia sababu ya tatu ambayo CAF wamekuwa wakitumia ya kuhakikisha kwamba klabu moja haikutani na klabu nyingine wakiwa kwenye nchi ama wakiwa katika ukanda moja. Hapa nimeanza na hii ya CAF kwa upande wa ligi ya mabingwa Afrika, ambapo hapa tunaizungumzia klabu ya Yanga pia imeingia, lakini poti ya kwanza kabisa imebeba timu kadhaa ambazo ni Al Ahly ya pale Misri, Experence de Tunis ya pale Tunisia, RajaCasablanca pamoja na Mamelodi Sundowns. Hiyo ni poti namba 1 ambayo imebeba timu hizo 4 kwa kulinganisha viwango vya timu, lakini pia kwa kulinganisha kanda ambazo timu hizo zinatokea. Lakini poti ya pili imebeba TpMazembe, ambapo hii wanasema ile ya juu kabisa ni kwamba ni zile timu zenye viwango vya juu zaidi ambayo ni Al Ahly, Experence de Tunis, RajaCasablanca pamoja na Mamelodi Sundowns, huku poti ya pili ikibeba zile timu ambazo ziko kwenye viwango vya kati, ambavyo ni viwango vya kati vya juu, ambayo ni TpMazembe, SR Belouzidad, Orlandopirates pamoja na Pyramid ya pale nchini Misri. TpMazembe ni DR Congo, lakini CR Belouzidad yenyewe ni Algeria, alafu Orlandopirates ya pale Afrika ya Kusini na Pyramid ya pale Misri. Hiyo ni poti ya pili. Nikukumbushe mtazamaji wa Zoomer Online TV, kila poti inatoa timu moja kwa ajili ya kwenda kutengeneza kundi ambalo litakuwa na timu nne. Poti ya tatu imebeba klabu ambayo hii tunasema ni viwango vya kati, yenyewe imebeba klabu ya Young Africans kutokea nchini Tanzania, McAlger kutokea pale Algeria, Alhillal ya pale Sudan pamoja na AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Hizo ni timu nne ambazo ziko katika poti ya tatu. Lakini poti ya nne yenye viwango vya kati ya chini vyenyewe imebeba timu ya Maniemaunited ya pale DR Congo, Sagrada ya pale Angola pamoja na Djoliba ya pale nchini Mali pamoja na Staded'abijan ya pale Ivory Coast. Hizo ni timu nne ambazo zimeingia katika poti ya nne ya CAF, ambapo kila poti inaweza kutoa timu moja moja. Nitakuja kukuletea mtazamaji wa Zoomer Online TV ni katika poti zote nne ni timu ipi inakwenda kukutana na nani ili kuweza kutengeneza kundi lile ambalo linakuwa na timu nne. Kwa upande wa shirikisho, baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kuingia sasa katika kinyang'anyiro hicho, ni rasmi kabisa poti ya kwanza imebeba timu za juu kwa ubora pamoja na mafanikio, ambapo klabu zinazoingia hapa kwenye poti ya kwanza ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi kutokea nchini Tanzania, kuna Zamalek kutokea pale Misri, alafu kuna RSberkane kutokea pale nchini Morocco na USMAlger kutokea pale nchini Algeria. Hiyo ni poti ya kwanza ambayo inaundwa na timu nne, huku kila poti ikitoa timu moja kwa ajili ya kwenda kuweka katika kundi na kutengeneza kundi hilo lenye timu nne. Poti ya pili ni viwango vya kati ya juu, ambapo hapa kuna timu inaitwa Sfaxien ya pale nchini Tunisia, alafu kuna AlMasry ya pale nchini Misri, alafu kuna AsecMimosa ya pale nchini Ivory Coast pamoja na Enyimba ya Nigeria. Hizo zinatengeneza poti namba 2. Poti ya tatu ni viwango vya kati, ambapo hapa tuna Stellenboschfc ya pale Afrika ya Kusini, alafu tuna CDLuandasul ya pale nchini Angola, alafu Constantine ya Algeria pamoja na Blackbulls ya pale nchini Mozambiki. Hizi zinatengeneza poti ya tatu, huku poti ya nne yenye viwango vya kawaida ama viwango vya chini inatengenezwa na timu nne pia, ambapo timu ya kwanza ni Stademaliane ya pale nchini Mali pamoja na Jaraaffc ya Senegal pamoja na Orapa United ya pale Botswana, na mwisho kabisa ni FcbravosdoMaquis ya pale nchini Angola. Hizi ni timu nne ambazo zinatengeneza poti ya nne, huku nikikukumbusha mtazamaji wa Zoomer Online TV, kila poti itatoa timu moja ambayo itakwenda kutengeneza kundi ambalo litakutana sasa kwa ajili ya kuweza kushiriki hiyo hatua ya makundi na kuona timu mbili pale katika kundi zikichaguliwa kwenda hatua inayofuata. Cha msingi, endelea kusalia na Zoomer Online TV. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa zile za kimichezo na za kiburudani kila zinapojiri. Hapo nimekuletea kuhusu hizo poti, na CAF moja kwa moja watapanga makundi kutokana na poti hizo ambazo ni nne kwa ligi ya mabingwa, lakini pia ni nne kwa shirikisho, na zitazalisha makundi manne zikizingatia kanda, zikizingatia pia ubora wa vilabu hivyo ambavyo vimetinga katika hatua ya makundi. Asante kwa kuwa nami, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV, lakini usiache kutufuatilia pia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X kwa kuandika Zoomer Media. Sisi tutasoma ujumbe wako pia ambao utaudondosha hapo, lakini pia kupitia hapa YouTube, wacha ni kuahidi tu story inayokuja basi nitasoma comment zote, maana comment ni nyingi kweli kweli, nitakuwa nazisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema. Mimi ni Steven Mulaki, endelea kusalia na Zoomer Online TV. Kwa heri kwa sasa.